Sasa mimi nilikuwa mrefu, wewe umekuwa mrefu, si ndio?
Na nikakuwa mrefu. Sasa una balance wasichana vibaya.
Na balance?
Wasichana.
Kama serikali ya hiba kura, ni wewe kazi yako ni kuiba vitabu.
Basi uliiba chakula.
Mimi ni kitu unashiba bro.
Ukakuwa mrefu hivyo venye uko mrefu, alafu
Why did the computer go to the doctor?
kompyuta ilienda kwa daktari. Haje bwana.
He had a virus. Bana, chemistry ilikuwa tamu by the way. Ukiwa form 1 na 2.
Form 1 na 2. Form 2 kwanza.
Ilikuwa tamu.
Ai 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 ai, kemi ilikuwa tamu.
Ai, ndio sasa tulianza kudrop.
Hadi mimi.
Nilikuwa napata 20 form 1, form 2. 07.
Balanced equation.
Nilikuwa na bana balance equation sikuwa naelewa bana.
Ehe.
Sijui ilikuwa danda. Good morning. Oh, sio good morning. Hello guys, my name is Gach Okolo or GO Media CEO, husband to zero, baba zero and
My name is Presenter Manu, aka Emmanuel Kirui. Yeah.
Ama si nikusaidie?
CEO. Najua unataka kusema hiyo.
Si aya. Tuanze na bad joke.
Bad joke.
Why did the computer go to the doctor?
Computer ilienda kwa daktari. Haje bwana.
He had a virus.
It's a dry joke.
Hiyo sio dry jokes, hiyo ndio fikiri. Akili sasa inafikiria tu muziki.
Ni orientation.
Orientation. Alile hakucheka nini. Najua baada mcheki.
Ah, tuacheka juu.
This is episode
Episode 3.
3 of Sema Tu.
Sema tu.
Kama hujai subscribe na ukalike kitu.
Please.
So unaona kule kichwa na mende. Kule bas. Another life.
Bwana utamaliza chai.
Si yako umemaliza, si iko miaka 4.
Uliona fans chenye walikuambia.
So guys, high school.
High school moments. Zile zilikuwa zimeshika vizuri, si ndio?
Tulishika vizuri. By the way, Chebukati ndiye alikuwa nini? Alikuwa CS of education wakati ulikuwa nini? Ulikuwa high school.
He, nani?
Wewe ulikuwa mdogo. Chebukati amekuwa CS.
Kutoka lini?
Chebukati amekuwa CS of education. Sikudanganyi. Umekuwa nimefanya KCSE mwaka gani?
Bwana, kitambo sana. Kitambo, kitambo.
Umefanya kama hujafanya nini kama Chebukati ndio nini ndio CS education bana. Hiyo sasa wewe ni mtoto.
Sasa alikuwa CS wako ya education. Mlifanya.
Leo wakati nilikuwa nini? Nilikuwa student.
He.
Sure, sikudanganyi. Sasa yeye ndiye alifanya sasa tu nini? Sasa tuanguke.
Alifanya mwanguke.
Tuanguke.
Bwana alifanya aje?
Sisi ali nini?
Alitoa results aje?
Max Yesu alipeana nini watu wengine?
Form 34A yenu haikuenda vizuri.
Sasa form 34A gani bana? Kuna form 34A kwa education.
Bwana.
By the way, unakumbuka kitu? What was the greatest thing ulifanya ukiwa high school?
Craziest. Bwana, sasa unajua mimi nilikuwa mpole sana sana. Lakini hebu niambie wako kwanza.
Yangu. Mimi kwanza high school zilikuwa DH captain man.
DH what?
DH for that reason
Kwani mlikuwa mnaona nini jamani ndio mweke watu DH captain?
hii kwenye najua mlikuwa mnaona Mungu.
Ni urefu ama ni nini?
Kwa ya puka punda. Sikia, siku yetu hatukuwa tunaangalia ni body. Nilikuwa kana body before Satana niandame. Ana kijana anifanya hivi. Nilikuwa na body, mtu wa Mungu.
Pole.
Nilikuwa na mwili mimi pia nilikuwa na mwili. But kilifanyika hasa wana kijiji wakanifanya ile kitu. Nilikuwa na mwili by the way. Nilikuwa ni chaplain nikiwa form 3. So kati nilichaguliwa jo. So unajua
Tutafanya crusade huko kwenu.
crusade ya makwapa. Wakati nilichaguliwa kadi captain, watu walifurahia sana juu waliona mimi ni mtu chiki, na mimi nakaa mkonde lakini mimi ni mrefu bana. Sikii. Kumbe hawakujua niko na traces zaidi ya mimi dada kwangu. Nilificha juu. Si unaniget?
Na kuget.
Unanirada? Nikachaguliwa DH captain. Bro, nimechaguliwa tu hivi bro. Nilikuwa napiga hadi mkuka. Kofi ile mbaya bro. Unakuwa kwa laini ya chakula hivi. Ukikataa kwa laini ya chakula, ayo kofi. Nimekuwa DH captain form 3.
Unaweza piga mtu lakini kuna hapo.
Au nilikuwa na pia ilikuwa kope. Ama nikupige sasa ndio uone.
Sasa.
Si ngoja nikupige. Uko hapa. Nilikuwa DH captain. Mimi sikuwa napenda wanafunzi but nikaacha kuwa DH captain. But pia nilikuwa nakula na sinenepi bana.
Hata naona saa hii unakula tu.
Hawasijika.
Sasa unaona za hii. Sikupei chai. Ndio unataka, si ndio?
Chai director atatupea.
So tulijoin shule yenye tulikuwa.
Kama utatupea.
Ilikuwa day school. How do we call day school in your language? Kwenu, Kikwenu.
Eh, bwana, si ni day school tu.
Day school.
Mimi nilizaliwa UK.
Ulizaliwa?
UK.
United au?
United Kenya.
United Kericho. Ulizaliwa United Kericho. Hapa Kericho tu. Ndio unasema United Kenya.
Ati wapi Kericho?
Kericho hapa hakuna kitu, hakuna kitu.
Wapi? Wapi Kericho?
So hii kitu tukiwa high school nilikuwa DH captain. Nilikuwa napiga watu. Nilikuwa nagonga wenye wananisumbua, wenye wananisumbua.
Kumbe ulianza gender based kitambo.
Nilianza kitambo kwani bado naendeleza makwapa.
Eh, bwana.
Unasema eh bwana.
Aya, sawa. Ehe. Nini kafanyika?
Nikapata dem. Okay, sasa
Ukapata nini?
nikapata mimba.
Ehe. Next.
Ati next. Acha makua, acha ujinga bwana. What was the craziest thing you did in school? Unajua ungepita uende uone mpira nje.
So there's this nini, unaona shule yetu sasa.
Sioni. Ongea haraka credit yako itaisha.
Form 4. So form 4 walikuwa na wanapikiwa chai kama hii. Kama hii tu.
Form 4.
Chai tamu kama hii. Eh. So form 4 walikuwa naamka 3 3 am.
Form 4.
So wanapikiwa chai kama hii ya 3 am, then waenda wanachukua chai peke yao tu kwa DH.
Sasa.
Then unachukua chai ukienda class. So this one, form 1 to 3 au wanafaa kuamka saa 11.
Form 1 to 3.
Eh,
Wanaamka saa 11.
saa 11 ama 4:45, ilikuwa 4:45. So wanaamka 4:45, then by 5 wanafaa kuwa class.
Kumbe ndo naona mliungu hiyo shule yenu ilianguka, walianguka mtihani.
Then form 4 wanaamka 3. So wenda unaona form 4 bwana, form 4 ameenda kuchukua chai alafu umelala uko njaa. So unajua njaa ya high school.
Ah, mimi sikuwa. Kwani mlikuwa wachochole aje bana?
Eh. Sasa mimi
Yaani mnalala nje ya shule.
ay, kuna siku sasa nilikuwa njaa na mimi bwana.
Wachochole. Ulikuwa njaa.
Eh, bwana.
Wengine wakikuwa shule, wewe unaamua kuwa njaa.
Eh.
Hii kitu.
Sasa juu sasa ma form 1 na form mimi hiyo time nilikuwa form 2. Sasa form 2 unakuwa kirere sana. He. Mimi nikaamka bwana na form 4. Kenda nikachukua chai nikakunywa tu.
Kasema nini?
Kunywa na hapo. Nimeisha.
Alafu hukupatwa.
Alafu sikupatwa.
Na huyu jamaa anaona kama tako yake. Mimi ni wewe from form 1 hadi form 4 au kuepuka huko ipatikana na makosa.
Makosa. Ai, makosa naye.
Bwana, kuna huyu mwalimu wa hesabu, acha tu ni address huyu mwalimu bwana. Sasa yeye ni chapa. Huyu mwalimu wa hesabu bwana, mwalimu ulikuwa unatufunza vizuri sana. Na ni aje hao walimu wa hesabu waogopi mvua, hawaogopi baridi, hawajai kosa afya ya kuja shule na wako jeki.
Hey, bana. Hawajai kuwa mgonjwa bana.
Na mwalimu wa English literature. Mwalimu wa Chem hawakosi shule bwana. Alafu ikue ati shule imepata chance, yani imepata msiba.
Hao watu bana.
Walimu wanaenda, mwalimu wa maths haendi. Haendi.
Huyo ndio ako duty hiyo siku.
Hiyo siku ndio yako duty na hawezi acha. Na unapata kama hajaenda, kama anaenda, huyu kama ni mwalimu ameaga, God is forbidding.
Hawezi acha.
Kama ni mwalimu ameaga, unapata kwamba huyu mwalimu mwenye ameaga au hawako wanaelewana juu sasa haendi.
Haendi bana.
Walimu wa maths bana, mkwende bwana. Bana, mlikuwa mnaboba.
Eh, bana.
Bana, this year, this generation, let me now advise the teachers, coming teachers. From today's henceforth, ukiwa mwalimu wa maths, forth ama fourth,
Henceforth. Sasa wewe unasema Elsford.
henceforth, from today henceforth, the new generation of teachers bana, walimu wa maths mwache kuwa watiaji hivyo bana. Bana, mwalimu wa maths na pia ungejua wenye tunawaombea vibaya.
Bana, jamani.
Mwalimu wa maths jo.
Sio serious hivyo sana bwana.
Tulikuwa tunawaombea. Sisi shauri yako. Wewe ulipata maths nini?
Maths nilikuwa na A.
Ulikuwa na
Mm.
Moja tu.
Ile ulikuwa na maths sasa hiyo kitu sisi tumelijazia. Wenye walipata A hawasemi. Wenye walipata B minus ndio hawa.
Hawasemi.
Unafanya political science.
Political science, hiyo ni course gani?
Nyamaza. Sayansi ya wanasiasa.
Sayansi ya kisiasa.
Ya wanasiasa.
Oh, political engineer.
They are the political engineers. Walimu wa maths bana, mkae na mkwende bana.
Ai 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 ai.
Bana chemistry ilikuwa tamu by the way. Ukiwa form 1 tu.
Form 1 na 2. Form 2 kwanza.
Ilikuwa tamu.
Ai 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 ai, kemi ilikuwa tamu.
Ai. Wacha sasa tuingie form 3. Uwi, chemical equation tumeanza form 2.
Sini form 2.
Bana mimi hapo ndio sasa tulianza kudrop.
Hadi mimi.
Nilikuwa napata 20 form 1, form 2. 0 7.
Balanced equation.
Nilikuwa na bana balance equation sikuwa naelewa bana.
Ehe.
Sijui nilikuwa danda.
Sasa una balance wasichana vibaya.
Na balance
By the way, wewe mwalimu wa chem ulifanya kazi mzuri na
lakini kichwa ndio ilikuwa butu.
wacha tu niseme ukweli. Ulifanya kazi mzuri lakini sasa hapo kwa discipline ai nayo ulizidi. Kwa mlango hivi, anachungulia hivi, then anatuona. Akakuja tu you, you, you and you. Bana mzee tulichapwa bana hapo nje ya class. Sasa mpaka hata wengine tu wakasema tu mbona tulikuja hii shule? Unapigwa ndondi kwa kichwa bana.
Sasa hiyo kugongwa shule sasa ilikuwa kitu kingine noma sana. Ulikuwa chiwawa. Kwani kugongwa ulikuwa chiwawa?
Bwana sasa ilikuwa ngumu sana.
Unaona huyu jamaa bana. Wewe unaniona kama takwa.
Sijui nasema sisema darkest moment lakini
Hakuna kitu. It was the most happiest moment.
yes, juu labda nilisaidiwa kutoka hapo nikapunguza kelele kitu kama hiyo. Sasa
Head boy wenu alikuwa big body ama alikuwa tu 1GB kama wewe?
hey, tukiwa form 1 alikuwa tu 1 GB.
Haya.
Form 2
Nimekuuliza alikuwa 1GB ama si ujibu swali.
okay, alikuwa big body.
Sasa kitu kama hiyo huwezi jibu. Haya, sawa, nikuulize.
Unajua sikuwa na president moja.
Ah, sawa. Uliaiba juu ukiwa mdogo?
Njugu. Ai bwana, si ndio?
Hadi wewe uliiba. Sasa hiyo wewe ni brother man.
Hallelujah.
Hallelujah. Uliiba njugu. Ah, wewe ulikuwa unaiba njugu aje?
Niliiba njugu.
Uniambie sasa nisikie. Style yako ya kuiba njugu. Imekuwa so tuseme njugu imefungwa kwa gunia. Ulikuwa unaiba njugu aje?
Si gunia. Sasa unapata wapi njugu ya gunia bwana?
Bwana wewe huko iba bwana. You are children. Sisi wakati wetu sasa sikia. Sasa hivi mzazi hawezi nichapa, si ndio? Nilikuwa kama mtoto mpoa, yani mtoto mwaminifu.
Sasa mzazi sikiza vizuri.
Mzazi pia hata naenda kuharibu hiyo simu yake ataoshi. Nilikuwa mtoto mwaminifu. So sikia, si ni yangu hapa ni yangu.
Mwaminifu. Sasa story yako.
So simefungwa kwa gunia. Njugu imefungwa kwa gunia. Na imeangiwa huko juu. Kulikuwa kunaweka inaitwa mbedro, sema mbedo. Mbedo.
Mbedo.
Ni nini zingine zimeenda hivi. Miti ama marora.
Miti.
Nitakupiga kofi kama uelewi. Sijui sema marora.
Marura.
Sio dharura. Zimeenda hivi. Sasa hizo marura.
Ehe, kwa nyumba ndani, si ndio?
Yeah.
Sasa si ni kama sasa ceiling ya nyumba.
Sasa hiyo marura, hiyo gunia imewekwa juu. Gunia ikiwekwa juu, gunia ya njugu iko juu, si ndio? Unachukua nini moto? Kijiti. Imetoka kwa moto.
Kijiti moto.
Kijiti yenye inawaka kwa moto, yenye inawaka. Unachukua, unaenda unachoma nayo gunia. Sasa ukipiga hivi inateremuka pa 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 pa.
Ina teremka chini.
Unajua unaweza kula hiyo njugu hiyo bila kujua na upate kwa wiki moja karibu malize njugu.
Ehe.
Gunia imepungua. Sasa mamaka anauliza nani alifanya hii? Sisi tulikuwa football team. Football team nzima tu.
Ehe.
Nani amefanya hii? Lakini hizo njugu tukienda nayo shule, silikuwa magwiji jo. Haungejua ni kitu za kuiba.
Unachukua moja, unaichomoa.
Wanaichomoa hivyo hivyo 1 1 1 1 1 1 1. Hiyo ni kuiba njugu. Na kuiba umeiba kuku.
Kuku hapana bwana. Hiyo sasa ni kukua mwizi.
Sasa wewe bana, hata wewe hufai kuwa hapa bana. Hakuna kitu kama kukua mwizi bwana.
Hiyo ni unajua kuiba ndizi wewe.
Practice make perfect.
Unajua kuiba ndizi.
Wewe ngoja, hadi kuiba ndizi. Wewe, sisi tulikuwa tunaenda kwa mto, tunachunga ng'ombe, alafu kuna ndizi zimepandwa hapo kwa mto ya mtu. Tunachunga ng'ombe kwa mto, si ndio? Tunaenda na tukuwa na nini panga sharp sana. Tunaenda tunakata, tunakuogo. Unajua kuogo?
Kuogo ni nini?
Unaenda unaweka inaiva. Inaitwa aje?
Sikuivisha tu.
Kuivisha. Unaenda unaweka kwa maganda mahali, unaficha. Wakati mwingine ukificha pahali baya, unapata kama mvua imekuwa mingi inaenda. Hii hamkufanya. Ya wewe ulifanya nini ukiwa mtoto?
Sasa usikie. Sasa mimi unaona hiyo ndizi imeivishwa kwa nyumba sasa. Hapo kwa ulisema inaitwa aje?
Sasa wewe sasa ulikuwa mangi.
Hapo juu.
Kwa mbedo.
Kwa mbedo. Sasa unaenda unachuna moja, naenda unakula na huko mbali. Unatupa nini? Nje kabisa.
Haungenuka ndizi. Hao wazazi.
Unanuka aje ndizi bwana.
Hao wazazi wako.
Unakaa kidogo hivi unakuja unaona hakuna mtu tena. Unachuna moja mbio.
Sasa imagine vile sasa hivi wewe ni mfupi. Sasa wakati ulikuwa unaiba hiyo njugu ulikuwa mfupi aje?
Mimi nime maintain height yangu, nime maintain tu height yangu kutoka kitambo, na mtu asikudanganye kwamba nili grow ama nilifanya nini.
Sasa wewe ni mwizi bwana.
Height yangu tu imekuwa hivi kutoka kitambo.
Height yako imekuwa toka kitambo imekuwa hivyo.
Nimetoka tu hivyo.
Toka kitambo. Kitambo. Ulikuwa high school ulikuwa na demu. High school.
Dem.
Sema ukweli bwana. Off guard.
Acha niseme ukweli.
High school.
So high school, I was in a boys school. So sikuwa napata madem wa sijui kusema ati ni DM yangu. But sasa wakati wa nini? Wakati wa orientation, mafangi.
Orientation. Mabangi.
Fangis.
Wakati wa
Sasa hiyo time fangi.
wakati wa bangi. Sasa wakati wa
Hapa.
once alafu okay. Wakati wa
Wakati wa sherehe.
Wakati wa funky. Hebu sema funky.
Wacha ujinga.
Sema funky.
Ujinga bana.
Hakuna ujinga hapo, sema funky.
Fangi. Haya.
Ui, whose boyfriend is this?
Sasa hiyo time.
Wewe tu nani ako na baba yako sasa hivi tunaenda kununulia Pampers. Inua kichwa bana.
Wewe bana.
Si ile ni yake nani? Si ile ni yake. Ni yake, ni yako.
Gani?
Nini ni bana? Imeko.
Nini ni yake?
Suli alishika bana. Funky, endelea.
Unajua hata nimenifanya nikuwe confused.
Sasa ni mimba ni kitu ya kuogopa.
Unanifanya nikuwe confused bana.
Hakuna kitu kama kuwa confused.
Okay, so wakati hiyo time sasa mimi nilikuwa naona tu watu unakatia katia mademu. Kwa sasa mimi nilikuwa kijana mzuri, usingefanya hivyo.
Au mdomo yako ilikuwa mzito. Kuna kitu kama ulikuwa mtoto mzuri. Kama unataka mtu mwenye yako enjoy life school, life high school ni wewe.
Kujeni niwapee story zangu. Siku enjoy life ya high school. Jamani, nilikuwa na focus na masomo, na masomo ni ndio ilinipeleka huko, na sikupelekwa na kitu ingine kama huyu chakula ilimpeleka huko shule, akaenda akakuwa DH captain. Imagine DH captain yote.
Sasa unanichongoa haya sawa. Wewe ulikuwa official gani high school? Ulikuwa official gani high school?
Mimi.
Eh.
Ai maana nini?
Sema raha kama ni kugonga.
Class rep.
Class rep. Sasa class rep si hata nani? Moi. Sio pia ulikuwa class rep. Au jamaa alikuwa class rep bana.
Ndio.
Au kupita fence? Au kuiba njugu? Au kuwa hata DH captain shule. Sasa wewe ulikuwa unafanya nini shule?
Shule sasa mimi.
Si bana, hao ndio walikuwa wanaibia watu chakula bana. You are thieves, guys.
Kama mimi.
Ulikuwa mwizi kijana.
Kama wewe ndio saa hii umepeana list ya kuiba.
No, you are a thief. You are a thief. Ulikuwa mwizi. Wasikia, kama hukuwaiba shule, kama hukuwaipita fence shule, hata mchana, unasema shule yenu ilikuwa na chakula ya kutosha. Unasema wewe hapa hukuwaiba njugu kwa mbedo.
First of all.
Wewe jamaa funga mdomo. Wewe tu mmoja.
Usikie kwanza, sikia.
Haukuwaibia watu chakula. Ulikuwa unafanya nini high school?
Si usikie kitu niliiba.
Wewe kwenda bana. Si ungeenda Starehe Boys bana.
Kwa starehe kuna starehe kweli. Sasa unaona hiyo siku, hiyo nini, Shule yetu sasa.
Sioni sema, tunasikia shule yenu.
Haungepita fence tu hivi.
Kwenda huko, haungepita fence.
Eh.
Sema wewe ndio ulikuwa unalala.
Siku somee.
Kwani kuna fence inaweza kuna fence. Wewe kuna fence unaweza pita.
Wewe ulisema ulipita fence, ndio?
Eh, nilipita, nilivuka.
Eh. Sasa ulikuwa wewe shule yako ilikuwa na gate ngapi?
Tumia hii. Wewe kwenda huko. Hadi shule yangu ilikuwa na gate ngapi?
Eh.
Kupita fence.
Si ni ana sasa nauliza. Hiyo
Eh, au kuwahi pita fence man, toka hapo mkopa ya ng'ombe.
wewe ulikuwa ile shule iko na gate kila mahali.
Hakuna kitu kama gate. Mimi shule yetu kwanza ilikuwa na perimeter wall na imewekwa electric wire. Na tulikuwa tunavuka.
Eh.
Ilikuwa day school unavuka mchana, unaenda ku watch ball the nearest school.
Eh.
Na hiyo shule, nyamaza nikupange, nyamaza nikupange, nyamaza nikupange, nyamaza nikupange.
Sasa day school. Unaona akili huko nayo, ulikuwa na akili kweli.
Shule yetu pia hii shule yetu kulikuwa na pitch ya primary huku chini.
Eh.
Sport inaletwa huko. Mnavuka, mnaenda mna watch. Na imagine class, si unyamaze nikupange.
Sasa nikuulize, wewe mjinga, wewe mjinga.
Hakuna kitu kama ujinga, hakuna kitu enjoy ya school high school.
Ulikuwa mjinga juu ukamsuko day school and then unataka kuruka fence. Hautaki kusoma.
So kusari sitaki kusoma. Haya, si nilivuka. Wewe pia hukuvuka. Si tuko na wewe hapa. Si kuna soup. Si kuna soup.
Hapa.
Si kuna soup. Si ulivuka. Ah, wewe hukuvuka, si ndio?
Hayo ni maneno yake lakini
Si tuko so. Kuna. Si wewe hukuvuka, si ndio? Hukuvuka.
sikuvuka.
Unafanya nini hapa?
Saa hii sasa niko hapa
Bana wewe bana, unataka tu kupiga kiboko.
kama mwanafunzi wa shule.
Haukupita fence. Au
Sasa
bana, ile utamu wa kuenda tu walimu wako pitch wanapiga ball, wewe unaenda staff room consult. Hakuna consult unaenda consult. Kukunywa uji yao ya jioni. Na bro, bana, wewe ni bana.
hadi siku ile iko na uji.
Si walimu wanafaa kuwa uji ya saa 10.
Hey, uji saa 10. Unakunywa aje uji saa 10?
Bana, makita ngo. Au kukunywa uji hata saa 10.
Nilikunywa aje uji saa 10?
Bana, sisi hiyo wakati tukiwa form 2 tulikuwa na mwalimu mwingine mwenye alikuwa anapenda hao watoto wadogo, si watoto wadogo. Form 1, form 2.
First of all, mimi sipendi uji.
Upendi uji bana. Ndio maana ilikuwa na chai.
Kitu kingine shule yetu haikuwa na uji.
Uliiba hiyo chai?
Ah, chai tulikunywa kama yote.
Hakuna kuiba.
Kuiba nishakwambia story ya kuiba chai.
Ni kuiba chai kwa ofisi ya walimu. Unaenda in the name of
Office huko sasa, so unajua sasa bwana.
wewe kuenda bwana. Whose boyfriend is this? Bwana, wacha nikwambie.
But nishaiba nini?
Shule yetu chalk, ule sawa, uliiba, sawa, uliiba marker pen.
Niliibanga si chalk. Sasa ukai mtani natumia chalk bana.
Squad ni mbaya.
Ah, sawa.
Sawa, uliiba whiteboard marker pen. Sawa. Hiyo sasa wewe ni pro.
Ah, lakini unajua mboga ya staff room kweli?
Wewe ni pro, wewe ni pro, wewe ni pro. Hakuna sasa mboga ya sasa unaiba mboga watu wengine wakiiba nyama.
Ai.
You are a failure. You will never make it.
Sasa unajua mboga ya huko bana.
Kwenda mboga ni mboga. Sikia kama upike mboga ikuwe siku 3 ni mboga.
Sasa tushaenda kwa Deba.
Kwa?
Deba.
Mkaiba mboga.
Ah, sikie. Sasa tulikuwa tunaendanga huko.
Mlikuwa mnaenda na nani huyo? Huyo Kipketich, huyu mwenye anaongea hapa.
Ah, si huyo, huyu ni mwingine. So, Deba anaweza kuwa anaona lakini so sikia
Bwana Depo alikuwa anaipa mboga. Hujaendea certificate yako.
nimeendea. So tulikuwa tunaendanga ofisi yake. Sasa mimi nilikuwa mtu wa media hiyo time. Hiyo siku nilikuwanga mtu wa media.
Sawa, hatujakataa.
Sasa tulikuwa tunaendanga tunaandika news pale kwa ofisi yake. Every 9 p.m. on Sunday and Friday and Thursday. So tunaenda tunapata kuna chakula huko, kuna mboga, kuna nyama na maziwa.
Hiyo yenye lazima mlikuwa mnakula mabaki.
Sasa hiyo ndio inakuwa si mabaki amewekewa hapo na nini wake.
Ni mabaki.
Sasa yeye ametoka huko nje kwenda kutafuta chakula ama kwenda kufanya shughuli zake.
Ah, wewe bana.
Sasa hiyo ndio inakuwa
Sisi wakati tukiwa tukingoja KCSE. Sasa na confess bana, tukifanya KCSE. Tuki approach hapo KCSE, sisi ni teacher alikuwa shule sana. Tulibaki na sio kubaki.
Ah, si hapo sasa. Wewe ni senior hiyo time nini? Umebaki sasa, umebaki peke yako.
Sisi unabaki peke yako aje, mlikuwa mafala aje.
Si peke yako, si form 4.
Tunabaki na senior teacher.
Aha.
Huyu senior teacher ndiye sasa anaangalia, anawamonitor vile mnasoma, si ndio? So anapikiwa, analetewa kwa ofisi. Sisi sio wakati amepelekewa tu hivi, inaletwa tu kwa ofisi yake hivi. Sisi tunaendea Yote.
Mnachukua.
Alafu tuna make sure hiyo sahani tumeficha. Sasa yeye haezi gombana na watu wa jikoni, anaenda anakula, anakunywa soda ile. Nyinyi hamkufanya hiyo. Hamkufanya hiyo.
Tulifanya.
Hakuna. Sikia kwanza ulikuwa unaenda kufisia depa, unapata mboga imebaki na maziwa unakula.
Si imebaki. Hatuwezi sisi tunakula aje vitu imebaki.
Hiyo kwanza hawajaiba.
Hiyo sio hata kuiba.
Depa anajua kina nani ndo walikuwa hapa.
Si unajua. Depa pia alikuwa anajua akina nani walikuwa hapa. Mungekuwa mnapigwa kijana ni bebo fala, si ndio?
Lakini bora tulikula.
Mnanibeba fala. Bora mlikula. But mlikula mabaki.
Si mabaki.
Kukula na mabaki na kuiba ni tofauti.
Ile sasa yalikuwa nawekewa akawacha akakula.
Bana. Kitu mtu ameignore, mtakula hata mngekula siku mkufe. Unaona huyu jamaa.
Una ignore mnatuwekea kwa meza.
Sana mna kijana. Can you go back to school, high school and do something crazy? Mi kwanza mi high school, primary school.
Okay.
Nikiwa kuna siku nile hang sweater instead of flag. Nika hang sweater, nikagongwa bro.
Flag.
Instead of flag nili hang sweater. Si ilikuwa Friday. Nikaamka asubuhi nika hang sweater.
Kwani sweta yako ilikuwa bendera yake?
Si sweater yangu ya mtu nikahang huko. Wakienda kufungua waone ni flag, ni sweater ya mtu, nikagongwa.
Alafu sasa ukaimba wimbo gani tena?
Nikagongwa. Hiyo sasa ni crazy bro.
Ah, hiyo nayo ni jaba tu.
Hakuna kitu kaa jawa kwenda bro. Hukuiba high school.
Sasa sisi unaona unaenda kuchukua kitabu yako yenye ilikuwa imeisha. Umeandika mpaka imekuwa filled up, si ndio? Unachukua hiyo kitabu, unaenda kwa store. Unapewa kitabu ingine. Unakuja unatafuta vitabu zimeharibika zote. Unachukua huku kwa store. Sasa ikafika siku ingine tulichukuanga vitabu mpaka vitabu zote zikaisha kwa store yote.
Sasa nyinyi mnaiba tu vitabu.
Sasa vitu inaweza tusaidia.
Who is this guy? Who is this guy?
Vitu inaweza tusaidia.
But tukuna mimi sikuiba kitabu tukuna wewe hapa bwana. Kama mnaserikali ya iba bwana. Ni wewe kazi yako ni kuiba vitabu.
Basi uliiba chakula.
Mimi niiba kitu unashiba bro.
Wewe ukakuwa mrefu hivyo venye uko mrefu, alafu
Sasa mimi nilikuwa mrefu, wewe umekuwa mrefu, si ndio?
nikakuwa mrefu.
So tukimalizia, what do you tell?
Sasa naambia watu
Wenye hawakuiba kama wewe. Wacha kwanza niseme.
wenye hatukuiba tupewe chance ingine ya kurudi high school, tuende tu enjoy life kidogo.
Muibe.
Tu enjoy life.
Meaning maisha yake ya shule ilikuwa ina bo. We meet next time. My name is Gach Okolo, CEO, Mr. Madam mwenyewe.
Presenter Manu na huyu jamaa leo ameamua kunitoa nguo na kuguza mali hakuna nguo.
Kukuaras. Nimekutoa nguo. Nimekutoa nguo mimi. Why are you gay?
Hey.
Should I call you Miss or Mrs.? Should I call you Miss or Mrs.?
Guys, until next week, it's a bye for now.
Should I call you Mr. or Mrs.?
Until next week, it's a bye for now, guys.
Should I call you Mr. or Mrs.? Should I call you Mr. or Mrs.? Why are you gay? Nimekutoa nguo mimi. Wallahi kipindi ulikuwa hapa. Nimetoa mwenyewe nguo.
It's a bye.